Ndugu wanahabari wa Njombe, tumekuwa tukiongelea masuala yanayohusiana na ukatili. Jeshi la polisi mkoa wa Njombe limemkamata mama mmoja anaitwa Adelina Ng'olo mwenye umri wa miaka 36. Huyu ni mkazi wa Nyombo. Amewachoma moto watoto wake wawili na kuwasababishia madhara makubwa kiasi ambacho watoto hawa wanaangaliwa na madaktari na wanasema kuna viwango vya moto kuudhuru mwili wa mwanadamu. Watoto hawa wamedhurika kiwango kikubwa zaidi. Watoto hawa waliodhurika, wa kwanza anaitwa Eliudi Elisha Chatanda mwenye umri wa miaka 7 na mwingine anaitwa Elina Elisha Chatanda mwenye umri wa miaka 4. Watoto hawa ni watoto wa huyu mama mzazi ambaye amewachoma. Na tukiangalia kisa kilichowafanya awachome moto hawa watoto ni cha kustajabisha, na ukistajabu ya Musa utaona ya Firauni. Mama huyu kitendo alichokifanya ni kitendo ambacho hakikubaliki kabisa, kwani mama huyu eti sababu ya kuwachoma moto watoto hawa, yeye hakuwa makini na kuwaangalia hawa watoto. Watoto hawa walikuwa wakitembea tembea kwa majirani na kuomba chochote kile ili wajikimu siku iende. Watoto hawa walikuwa wakitembea kwa majirani. Majirani walimuita huyu mama na kumwambia, mama, malezi ya watoto sio hivyo, watoto hawa wamekuwa ombaomba. Lakini mama huyu kumbe ameweka moyoni. Alipofika nyumbani kwake nyakati za usiku, aliwaamsha watoto hawa wawili na kuwachoma moto katika jiko la mafiga matatu ambalo linatumia kuni. Watoto hao wameungua vibaya mikononi na sehemu zingine za mwili ambazo zimeungua. Na huyu mama yeye anasema hivi, hawa watoto wameshindwa kumlea mtoto wake mdogo mwenye umri wa mwaka mmoja. Jaribu kufikiri, kweli watoto wa miaka 7 na miaka 4 wanaweza kumlea mtoto wa mwaka mmoja ambaye mama mwenye watoto watatu yeye ameshindwa kuwalea na kuacha wanakuwa omba omba? Jambo hili linasikitisha na ni jambo ambalo kwa kweli halikubaliki. Wananchi wa Njombe, amkeni kwa kuwalea watoto, muache kuwapa watoto walee watoto, haitawezekana, kwa sababu mnaweza mkasababisha ukatili dhidi ya watoto. Na huyu mama amefanya ukatili dhidi ya watoto. Kitendo hichi kwa kweli ni kitendo ambacho hakikubaliki. Hata wanakijiji wako radhi kulea hawa watoto, na wamesema huyu mama hatua za kisheria ama sheria ifuate mkondo wake dhidi ya huyu mama kwa ukatili aliyokuwa ameufanya. Kwa hiyo wito wetu ni kwamba wa jeshi la polisi, watu wa Njombe, endeleeni kuwalea watoto katika misingi ambayo inakubalika, na wale wote ambao watapata taarifa za ukatili popote pale, tunawaomba na tunawasihi waweze kushirikiana na jeshi la polisi katika kufichua uhalifu wa aina hiyo ili watoto wetu wabaki salama. Pia cha mwisho, tunawasihi viongozi ambao wanapata taarifa za ukatili. Taarifa za ukatili ni taarifa sio za kufumbia macho, ni taarifa ambazo zinatakiwa zichukuliwe hatua. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba viongozi wa vijiji, vitongoji, leteni taarifa hizi haraka ili tuchukue hatua zinazostahili. Mfano, huyu mama baada ya kuwachoma watoto aliwafungia katika chumba watoto hawa, mpaka mwananchi ambaye alikuwa amejisikia uchungu na kutoa taarifa kuna watoto mle ndani, na wamekuta watoto wako taabani, wameungua. Sijui alitaka hawa watoto wapoteze maisha, lakini tunawashukuru sana wananchi kwa sababu wameweza kutoa taarifa na watoto sasa hivi wamelazwa hospitali ya Kibena kwa matibabu, wanaendelea vizuri, ingawa moto umewaumiza kiasi kikubwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.